Lugha. Katika ukuaji wa lugha duniani, mkato, kila lugha iliyokuwa haraka ni kwa sababu ya dini, mkato, siyo siasa au biashara, nukta. Namba 1, Kiebrania. Enzi hizo kilikuwa kwa haraka kwa sababu ya Kiyahudi na kazi ya Yesu kwa ujumla, nukta. Namba 2, Kilatini, mkato, lugha ya Kirumi ilipanuka kwa haraka kwa sababu ya dini ya Kikristo, nukta. Namba 3, Kiarabu, mkato, lugha ya Kiarabu iliendelea sana kwa ajili ya dini ya Uislamu, nukta. Namba 4, Kijerumani na Kifaransa, mkato, lugha hizi mbili ziliongezeka zaidi kwa sababu ya madhehebu ya Kiprotestanti, nukta. Namba 5, Kiingereza, mkato, lugha hii imetumika zaidi kuliko lugha zote kwa karne ya 21, mkato, ni kwa sababu ya madhehebu ya Kipentekoste, nukta. Ndio lugha yao wahubiri wa makanisa ya kiroho, nukta. Ndio maana imekuwa sana mpaka serikali zikaanza kuitumia, nukta, mkato. Mfano wa China ndio wengi na lugha yao ni kubwa, lakini haikuweza kwa sababu Kichina hakipo kidini, mkato, kipo kibiashara na kisiasa ya ujamaa, nukta. Umeona hata Kirusi ndani ya mabano Russia ni lugha kubwa, lakini lugha yao imelala, nukta. Kimarekani, mkato, ukitoa Kiingereza lugha ya Wahindi wekundu haipo, nukta. Dini ndiyo inakuza lugha na usemi, nukta. Amina.
Amina.
Lugha.
Amina.
Lugha, kukua kwa lugha haraka haraka
Amina.
inasababishwa na dini.
Amina.
Kiarabu
Amina.
imekuwa kwa sababu ya dini ya Kiislamu.
Amina.
Waprotestanti walitumia sana Kifaransa, Kijerumani na Kiingereza.
Amina.
Katoliki akatumia Kilatini,
Amina.
lakini haikukua mpaka leo.
Amina.
Kilatini hakikukua.
Amina.
Makanisa ya Kipentekosti yalipoibuka Marekani
Amina.
ndio yakaboresha Kiingereza,
Amina.
ikasikika duniani kote.
Amina.
Huu ni ukuaji wa lugha.
Amina.
Kiswahili hakikui sana karne na karne
Amina.
kwa sababu hakipo kidini.
Amina.
Kuna lugha zingine zilitumika kibiashara lakini zimekufa.
Amina.
Kuna lugha zingine zilitumika kisiasa lakini zimekufa.
Amina.
Ukuaji wa lugha unatokana na dini.
Amina.
Dini inaposhikilia ile lugha
Amina.
inakuwa haraka haraka.
Amina.
Baada ya haya kupita,
Amina.
kuna lugha itakuja kutawala Kiebrania,
Amina.
tena kitarudi pale pale.
Amina.
Kiingereza kitasikika,
Amina.
wahubiri wengi sana
Amina.
wataibuka kwenye lugha ya Kiebrania.
Amina.
Amen.
Amina, Baba mzee wa Yesu.
Kama vile Muislamu alivyo, kama wewe ni Muislamu pia lazima ujue Kiarabu.
Amina.
Na wapendwa wengi.
Amina.
Amen.
Amina.
Ndio maana Wapentekosti pale kile kanisa lililojengwa Selemani,
Amina. Amina.
Wapentekosti wa Marekani
Amina.
Wametumia pesa yao nyingi sana.
Amina.
Kwa sababu pale kwenye hekalu la Selemani.
Amina.
Upande huu kuna Wayahudi.
Amina.
Upande huu kuna Waislamu.
Amina.
Ile sehemu wanang'ang'ania juu wajenge, pawepo msikiti, pawepo kanisa, pawepo nini.
Amina.
Hapa Pentekosti wa Beni wakina Maurice Lolo.
Amina.
Nao walikuwa wanataka pale, wanataka pale.
Amina.
Wapeleke Upentekosti pale.
Amina.
Kwa sababu
Amina.
Wayahudi
Amina.
hawajamwamini huyu Kristo tuliye naye.
Amina.
Wao wanasubiria Masihi wao.
Amina.
Sasa Wapentekoste nao wanaforce sana.
Amina.
Juu wapate kubadilisha Wayahudi wapate kuokoka.
Amina.
Wamkiri huyu Yesu tunayehubiri.
Amina.
Nao wanapeleka misaada mikubwa sana pale, matajiri wahubiri matajiri.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Sasa wakati wa Pentekoste
Amina.
watakapoteka pale,
Amina.
watakapokaa
Amina.
kitako sasa,
Amina.
ndio wataanza kuitangazia kwenye lugha ya Kiebrania.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu. Makanisa yote piga makofi mazito mazito.
Wale wahubiri wako nao, kwa sababu wahubiri wote wakubwa sana ni Marekani.
Amina.
Wakina Swaggart, Oral Roberts.
Amina. Amina.
Wahubiri wote wazito ni Marekani.
Amina.
Sasa nguvu zao wanaelekea kwa sababu wanajua Kristo ni Myahudi.
Amina.
Alizaliwa Uyahudini.
Amina.
Unatakiwa ufalme wote ukaujenge Uyahudini.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Ndio maana wanataka sana pale Yerusalemu.
Amina.
Mji wa Yerusalemu.
Amina.
Uwe ni mji wa Wayahudi.
Amina.
Uwe ni mji wa Wapentekosti.
Amina.
Uwe ni mji kitovu cha Wapentekosti.
Amina.
Na ndio maana Marekani, kama wewe ni Mkatoliki hauwezi kutawala.
Amina.
Wanaotawala pale ni Wapentekosti tu.
Amina.
Na ndio maana Marekani anapeleka fungu lake la 10 kwa Israeli.
Amina.
Kwa nini taifa hili linapeleka fungu la 10 kwa Israeli?
Amina.
Kwa sababu matajiri wote wa Marekani ni Wayahudi.
Amina.
Matajiri wote haswa na wahubiri wakuu wa Marekani ni Wayahudi.
Amina.
Sasa wale Wayahudi waliokimbia, Wayahudi waliotoka, Wayahudi waliokataa, watakaporudi, ndio maana wanatengeneza nchi.
Amina. Amina. Amina.
Unaona Waisraeli wanapopambana na Wapalestina, Marekani anasema au Umoja wa Mataifa unasema,
Amina.
kwa sababu vitu vyote vimeshikiliwa na Wayahudi.
Amina.
Na Wayahudi.
Amina.
Na lugha ya Kiebrania ndio itatawala duniani kote.
Amina.
Hizi lugha zote mnazoziona zitakufa, zitafifia.
Amina.
Na watakaoinua hizi lugha ya Kiebrania ni Wapentekosti.
Amina.
Amen.